Mwana Bwana Muturi, mwana Ebethi wa Nyenze, mwana Seneta Kio, mwana Dr. Makali Mulu, mwana Irene Kasalu, mwana Mheshimiwa Malele. Sasa nondo wa Masai kaitu kuna nduto mwezi kuna nduto Mheshimiwa dada yangu Martha. So lakini ndio tukajifunza at least to grow and expand. Kwa sababu ya wakati tuna furaha tele nondo kukwithemo atwetela twambie savali masi toma masi toka wa Munyu toka wa Munyu toka Katangi toma Katangi toka Chua toma toka Vonza kwa Vonza no Kalundu wakaweka record. Na mimi naona mmeweka bidii mkatungojea. Kabla turudi huko Nairobi nikanato amanze kebela kanatiwo inyo mwetari umanzo usumbe kabati usumbe nokua to nyunga kando nyunga ala kaza no nyungie kwako yolo. Kwa hivyo mimi nina furaha tele, nasema asante kwa Mama Nyenze kwa kusimama msimamo. Hii team hii ya Wiper haikuweka sisi aibu kwa bunge, wakiongozwa na Mheshimiwa Robert Mbui, who is the minority leader and who must be still in the team. Hawa watu walisimama na ndugu yetu Riggy G. Wanafurahi. Mumeona Rigathi Gachagua, mumeona Riggy G. Hebu msalimieni. Hai Kuso, hai Kasin, mnamsalimia. Asanteni. Kabla pengine yangu niwapatie tu asalimie, nitaongea alafu nipatie dada yangu. Sijui kuna Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Oh, is here? Ah, kwa hapa. Eugene Wamalwa atawasalimia vile vile, mtoto wa Ingo. Kumekucha. Hekukiema itukakwinacha. Ujumbe wetu ya kwanza, tumepata nafasi nyingine ya kuongeza idadi ya wapiga kura. Tunataka watoto wetu wale wamefikisha miaka 18 wajitokeze wachukue kura. Imakwikomba ito nondo hesabu isu tuosa kura kabisa kabisa, na tuibulania nasia Martha Karua, na tuibulania nasia Gachagua, na tuibulania nasia Muturi, kura sisi ania kutoa Ruto nyumbani. Enyo mweze tutue tukwatete Raila kwoko tuendete kelwandu tukwache Raila twinondo nake tiwo, lakini vinda yake yu ona twi kula sie mwezi bano ng'ombe sie mwezi bano. Sasa lazima sisi tujikakamue, na Mungu ametupatia nguvu na uwezo wa kusema Ruto one term, Ruto one term. Nikisema Wiper mtatimba komboa Kenya, Wiper. Nikisema Wiper komboa Kenya, sema komboa Kenya one term. Wiper, Wiper, komboa Kenya, komboa Kenya. Asanteni, ngoja Riggy G wasalimie kwa sababu siku umeingia, alafu Martha pia.
Haya, waito mweyaseo,
Hii ni Kabati, sile ya Murang'a.
mweyaseo ingi, mweyaini museo, mavinda othe, mũrĩega andũ aitũ. Hi cousins, hi cousins, cousins hi. Si sisi ni familia moja? Si sisi ni familia moja? Si sisi ni makuzo? Kazini yangu Kalonzo amenialika, iko makosa? Iko makosa? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nimefika hapa kuja kusikiza ground. Hapa Kabati mnasemaje?
Ati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sisi tumekuja hapa kurejesha heshima ya Kalonzo Musyoka na heshima ya jamii wa Kamba. Huyu Kalonzo amedhulumiwa na Raila miaka 15 na kufanyiwa aibu na madharau mpaka wakampeleka interview. Huyu Kasongo ametukana Wakamba, amesema nyinyi watu ya dengu. Wakati ya kulegeza heshima ya Mkamba imefika, ndio wakati huu. Harambee! Sisi tumekuja kuomba ruhusa tutembee na Kalonzo, tutavuta serikali na haki ya Mungu hatutarudi bila, si ndio? Huyu Kalonzo tukirudi hapa tutakuja na heshima. Mnataka tukuje na heshima, lakini nyinyi tugawane kazi, si ndio? Tugawane kazi, si ndio? Tugawane kazi. Mimi na Kalonzo, Martha, Muturi, Eugene, tuende tukatafute kura nje. Nyinyi Wakamba mjipange hapa nyumbani, mtajipanga. Na njia ya Wakamba kujipanga nyumbani ni kuchukua kura. Majenzi mpo? Nyinyi jenzi ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Lakini ndio huyu Kalonzo Musyoka na sisi tufaulu, lazima mkuwe na kura, kwa sababu hiyo ndio bunduki na ndio risasi ya kutafuta uongozi. Hiyo kazi tumpatia, mtaweza hamtaweza? Tumwachie hiyo kazi. Haki ya Mungu, msiniangushe, msiniangushe. Si mnajua mimi ndio nilisukuma Ruto? Si mimi ndio nilisukuma Ruto mpaka akakuwa rais, alafu akanidharau, akanisaliti, akanigonga, na mimi haki ya Mungu nitamgonga. Nimgonge nisimgonge? Nigonge Ruto nisigonge? Kwanza nitagonga na ile nyundo kubwa, si ndio? Ni mwizi si mwizi? Ni msaliti si msaliti? Ni muuaji si muuaji? Mimi naomba nitembee na Kalonzo. Mumekubali? Mumekubali? Tutembee pamoja kama makuzo. Na mimi nataka niseme asanti kwa Mheshimiwa Nyenze, mjumbe wenu, si ndio? Huyu mama siku Kasongo alikuwa ananifukuza kazini, aliita huyu mbunge akampa shilingi milioni 5 anifukuze. Huyu Nyenze akamwambia kwende, hana pesa na hiyo pesa. Huyu mama ni muungwana si muungwana? Anaweza hawezi? Ashikiliwe asishikiliwe? Aendelee asiendelee? Pia mama county Irene, huyu mama Irene mnamjua? Ako wapi mama Irene? Huyu mama wetu pia alipewa pesa na Ruto anifukuze, akakataa. Mpigieni makofi. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Pia huyu Senator Keo Wambua aliambiwa na Ruto akapewa milioni 10 anifukuze, akakataa. Ni mwanaume si mwanaume? Ashikiliwe asishikiliwe? So sisi tumefurahi, nyinyi mchunge kura hapa ya Wakamba. Mtachunga? Mtachunga? Sisi twende na huyu Kalonzo, na nyinyi mchunge hapa nyumbani. Mtachunga nyumbani? Si mmesikia Kasongo anakuja tarehe 20 pale stadium. Sasa pale mkiitwa mwende, na kwa sababu mnaenda kusikiza uongo, lazima mulipwe kusikiza uongo. Kwani watasikiza uongo bure? Na bei tumeweka kali. Bei ya kusikiza uongo ya Kasongo ni shilingi 5,000. Tumekubaliana? Na akitaka umpigie makofi aongeze 3,000. Na akitaka ucheke uongeze 2,000. Yote ifike 10,000. Akishaondoka museme 1, Kasongo anyolewe asinyolewe? Tumpangie tusimpangie? Tumunyoe pesa, si ndio? Harambee! Harambee! Mtakuja kunitembelea huko Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja siku gani? Hapana, wacha tusikizane. Hamwezi kanyanga Wamunyoro kabla hamujachukua kura ifike 4.5 million. Ikifika 4.5 million, muingie mabasi mkuje mkule mali yangu huko mlimani. Harambee! Harambee! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuso. Asanteni sana.
Mheshimiwa Martha, dada yetu.
Mambo sio poa, ni one term. Mambo ati ni mambo ni one term kila mahali Kenya. Huyu ndugu yangu namuita mapacha wangu wa kisiasa, sababu tunaenda safari moja na tumetoka safari moja na tutafika kuwaletea serikali ya ukombozi iliyoteteleka.
Hey, wonderful.
Nikimwambia serikali ya ukombozi mseme iteteleka.
Anasikia?
Serikali ya ukombozi
Teteleka.
sababu tunajua muko na shida, muko na shida ya matibabu, muko na shida ya elimu, tuko na shida ya kuporwa mali yetu, tuko na shida ya unyanyasaji.
I tell you, Makuso anajua Kikamba.
Wale wote wanapata mshahara na wakulima, pesa yao inachukuliwa yote vile mkoloni alikuwa anachukua pesa yetu. Tunasema lazima tunyoe Kasongo awe one term. Ati awe nini?
One time.
Pia mambo ya ufisadi, mali yetu anaifanya ni kama yake. Mimi Martha Karua wananielewa, mimi ndio kiboko ya wafisadi wote hapa Kenya. Mkitupatia wale kwa serikali ya ukombozi, tutajua vile tutakimbizana na wao kulinda mali yenu na kurudisha ile imeporwa. Sasa ile tunamuuliza ni moja peke yake, mshikilie ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka. Mimi nataka kusema asanti kwa Wakamba wote, kwa ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka, mumekaa na yeye na mmemshikilia miaka yote. Mchunge wale wawili watatu wako nje, waambiwe warudi, nyumba ijae na sisi tujaze mahali ingine, ndivyo Kasongo awe nini?
One time.
One term. Awe nini?
One time.
Na serikali ya ukombozi iingie. Ile chama mimi nasimamia inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP, sema tuungane tujikomboe. PLP,
Tuungane tujikomboe.
PLP, tujikomboe, tumfanye Kasongo one term. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Eugene.
Yani hewani, hewani, hewani. Muyai ni musao mavinda onde mumetukaribisha hapa. Ni one term, ni one term. Nikisema harambee nisikie one term. Tukisema Wiper ni komboa Kenya. Harambee, harambee, Wiper, Wiper, DAP, DAP, DCP, DP, PLP, PPD. Wapi hapa watu wa one term, one term? Hapa Kabati, nyinyi ni wakombozi, muko tayari kuungana na wakombozi wa Kenya? Hii ndio timu inaenda kukomboa Kenya. Lakini leo tumekuja hapa kuomba tu vitu viwili. Cha kwanza, tunawaomba mukubali mtupe Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali naye. Wangapi wamekubali hapa? Huyu Kalonzo alitembea na Mwai Kibaki, waliunda serikali, hawakuunda? Huyu Kalonzo alitembea na ndugu yangu hayati Wamalwa kijana, waliunda serikali, hawakuunda? Wakatembea na Ngilu, waliunda, hawakuunda? Leo tumekuja na Riggy G, tumekuja na Martha na Linturi na Muturi na wote tuko hapa na Magara, tumuombe mumrelease Twende tuunde serikali. Mko tayari jamani? Huyu Kalonzo amekuwa mwaminifu. Yeye alisimama na Kibaki, na Kibaki wakati Kenya ilikuwa na shida akaokolewa na huyu Kalonzo. Huyu Kalonzo amesimama na Raila Odinga mara tatu, na yeye amesimama na Raila hadi wakati huu. Tumesikia watu wa Raila wanasema ati sijui Kalonzo ati amesema nini juu ya afya ya Raila. Kama kuna mtu anaheshimu na amesimama na Raila miaka 15 ni Stephen Kalonzo Musyoka. Naambia wenzetu wa ODM, heshima si utumwa bwana. Hebu muheshimu Kalonzo Musyoka. Wakati huu Kalonzo amepata marafiki. Huyu Riggy G wakati walikuwa wanafanya impeachment, huyu Kioo seneta wenu alisimama na yeye Riggy G. Mama Kavindu wa Machakos senator alisimama na Riggy G. Maanzo my friend akasimama na Riggy G. Wabunge wenu na gavana wenu watatu wakasimama na yeye. Watu wa Ukambani, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Wahenga walisema wema hauozi. Yale Kalonzo alifanyia Kibaki, Mlima Kenya unamkumbuka. Yale Kalonzo amefanyia Gachagua, Mlima Kenya unamkumbuka. Wale Kalonzo amefanyia Raila Odinga, I'm sure Nyanza, kama Raila hayuko kwenye debe watakumbuka Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wa Kabati, mko tayari kusimama na Kalonzo? Tumeona Kenya nzima tuko hapa kwenu. Mbiu ya mgambo ikilia, kuna neno, kuna jambo. That's why we're here today. Tuko pamoja jamani. Mwisho nataka niwaombe